Mimi siwezi kwenda Marekani kama sina nauli. Mimi natakiwa niuze hii nyumba hii hapa na shamba la migomba kule nipate pesa ya kuondoka nayo. Ili niuze, wewe unatakiwa ufe. Kwa hiyo nachokiomba mzee, ufe. Hicho ulichokimeza kiteme mzee wangu, ufe. Kwani unapata tabu bwana? Wewe. Tulia wewe. Tulia. Tulia. Wewe, tulia na kikono chako yuko. Hapo ulipo nguvu huna, unajifanya mimi sishindi kukuua ujue. Na kunyonga sasa hivi. Na kutia malungu mawili tu wewe na kunyonga. Lakini nataka ufe unavyopenda wewe, ufe taratibu. Tena ufe haraka haraka hapa mimi. Hata ukifa sasa hivi hapa mimi nitashukuru. Niuze banda langu mimi niondoke zangu. Unanichelewesha tu. Wewe ujue miaka mingi sana umeondoka hapa. Wewe ulikuwa wapi wewe?
Na mimi niko mbele kichaa wangu.
Mbele wapi sasa?
Mimi niko Marekani mwanangu.
Marekani ziko mbili hizi hizi hapa au Marekani nyingine hiyo?
Mimi niko Ulaya Marekani.
We. Kwa kina 50 Cent?
Sasa wakina 50 Cent, Fat Joe, sijui nani hao, wote hao wanangu. Yaani street moja.
Bwana. Alo mimi siamini ujue unasema hayo. Wewe mwanangu kweli unaonekana kama wewe kweli umetoka Marekani. Ujue umeiva ujue. Ah! Sasa wewe nini kimekufelisha mpaka umerudi? Ujue wenzako kaangalia jua lilipo linawaka jua huku. Eh bana. Wewe unarudi Marekani, mimi kwa mimi sasa nina watoto hata sita kule. Na za wazungu tena ndio habari.
Si unajua mambo ya permit nini passport. Mimi passport yangu imeisha afu wazee wameniokota tu. Alafu si wajua hawaelewi.
Ah, sasa hiyo permit nini hicho unasema si hivyo vinani vile vitiketi vya kusafiria vile kupandia ndege vile?
Kitabu kibuku fulani hivi. Utakijua tu.
Sasa kwa nini usingekata kingine na wewe?
Ndio nimekuja Bongo kukata huku mwanangu, kule walinirudisha afu hawaelewi, si unajua.
Ah, sasa mwanangu sikiliza. Kama ukienda kukata tunaenda wote hii safari hii. Mimi sikuachi. Ukiondoka na mimi nipo nyuma. Ulaya wewe. Ujinga mimi niendelee kugang'asha rubu wangu hapa huku. Kiegea jua kali kama ile hapo mwanangu uko Ulaya, mimi naishi huku maisha baba. Tunaondoka wote hii.
Uhakika? Unajua mimi kinachonikwamisha hapa ni nauli tu. Kitambo nilikuwa nimeshaondoka unajua.
Shilingi ngapi?
Kibosibosi kama vitu tunaondoka hata milioni 10.
Milioni 10. Ah, sema sikiliza mwanangu, hiyo sio tatizo. Wewe ni mimi nataka uniahidi tu. Tunaweza kuipata.
Au sio?
Eh, hiyo inapatikana. Ila nataka uniambie tunaondoka wote.
Unaondoka Kalega uhakika?
Oya sikia. Wewe unakumbuka shamba letu lile chini kule la nini lile la nini kule shamba.
Ndio bondeni kule.
Bondeni kule shamba la minazi ile. Kuna eka 32 kule.
We.
Eh, na hazijaguswa hata eka moja. Pale juu kuna shamba letu la migomba lile. Kuna eka 56. Zote hazijaguswa. Na nyumbani tuna mjengo mzuri tu. Na kule shamba ya migomba kuna mtu kafika bei milioni 75.
Hii?
Ila baba ndo anazingua zingua baba, tumetoka kukorofishana anazingua zingua ndo hivyo. Lakini hiyo sio kesi, tunaenda mwanangu.
Sasa Kalega kweli au mashamba nini fresh. Sasa pale kile kiwanja au nyumba, si jumba la udongo tu mwanangu lile.
Wewe mzee aliuza kule chini kidogo kama eka 3 hivi. Akapata milioni ngapi? Ilikuwa milioni ngapi? Mimi aligia shilingi 5,000. Alipata milioni 6.
Hii.
Eh, milioni 6 ile nani akamwambia bana sasa Kalega, hii milioni 6 inabidi hapa Tuna nini? Nikamwambia sawa baba, ndo akajenga nyumba hiyo.
Sasa sikia Kalege, kama uhakika tupitie hapa homu tuicheki nyumba nini, alafu tunashuka chini bondeni kule tunaenda kucheki mashamba nini, alafu tunafanya michakato.
Basi fresh, twenzetu kule ukaangalie mjengo.
Au sio?
Kwa mwanangu karibu.
Au sio?
Mzee wangu bana. Si unamkumbuka?
Shikamoo mzee. Vipi hali?
Ah, ndio hivyo mwanangu, yani pale sometime mzee hapo hapo anamaliza shughuli zake, hapo hapo ananania, anajikojolea, yani kasha katepeta yani.
Tatizo nini?
Ah, si unajua wazee sometime wanazingua mwanangu. Mimi nimejikata sehemu kidogo tu pale niuze kile kishamba ili nipate mazingira yangu.
Yes.
Kaanza kuwaka sijui na magari sijui nini, mimi nikapiga kata funua mtama chini, nikakanyaga, ndio hivyo. Kiuno pale hakifanyi kazi, kaparalyze yule.
Yes. Sometimes wazee kama hao watakuwa wanyooshwe tu.
Ah. Basi ndio hivyo. Sema nini? Mjengo ndio hapa, uangalie mwanangu. Kama unafaa fresh.
Mbona fresh tu mjengo mkubwa.
Zunguka mwanangu. Mjengo ndio huo.
Hii hela mwanangu. Uchawi ulete wewe.
Hapa mna uchawi, hapa kama vipi fresh tu. Baba, mimi kuna jambo nataka tuzungumze kama wanaume.
Jambo gani unalotaka kuzungumza? Mimi na wewe hapa kila siku hatuelewani. Kila kitu ananisaidia majirani kuniamsha, kunitoa ndani, chakula, nikitaka maji ya kunywa, ya kuoga, nisaidia majirani. Leo tuzungumze mimi na wewe, lakini haya, zungumza, nakusikiliza.
Mzee, kwanza mimi nisamehe sana. Najua nitaka kuuza shamba lako lile bila ya maamuzi yako wewe kunipa ruksa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, yule bwana mkubwa Koshi yule anataka tusafiri wote kwenda Marekani. Kaniambia wewe unaishi kijijini miaka yote, maisha haya namna hii kweli? Mimi kule Marekani naishi tu vizuri na watoto wa kizungu. Mimi nakula vizuri kule, maisha yapo. Kwa nini unakaa tu hapa? Twende huku. Nikamwambia sawa ndugu yangu, lakini lazima niongee na mzee nipate ruksa yake mimi ya kuondoka hapa.
Mimi nimesema ruksa sasa hivi wewe ondoka tu, una msaada na mimi. Wanaenda tukaolewe na wanawake wazee huko, sijui miji mama, nenda ukaolewe huko.
Hivi kweli wewe mzee unajielewa wewe? Mimi ndio ninayekusaidia hapa siku zote hapa. Unasema majirani wanakusaidia? Mimi ndio nikutoe ndani nikupeleke chooni. Mimi nikuogeshe. Mimi sijui nikutoe hapa nikupeleke juani ukaungue na jua. Leo unasema mimi sikusaidia, unakusaidia majirani. Majirani ndio wanakusaidia eh? Mzee unanikosea sana. Sasa mimi naomba jambo moja tu. Mimi najua nikiondoka wewe utapata tabu hapa. Tena utapata tabu sana. Kwa sababu hakuna mtu yote anayekusaidia. Unazungumza tu kwa sababu mimi leo nipo hapa, ndio maana yanakutoka yote hayo. Lakini nikiondoka mimi, wewe hapa utapata tabu, mwisho wa siku hapa wewe utakufa kama mbwa hapa. Sasa naomba, mimi siwezi kwenda Marekani kama sina nauli. Mimi natakiwa niuze hii nyumba hii hapa na shamba la migomba kule nipate pesa ya kuondoka nayo. Ili niuze, wewe unatakiwa ufe. Kwa hiyo unachokiomba mzee, ufe. Hicho ulichokimeza kiteme mzee wangu, ufe. Kwani unapata tabu bwana?
Wewe siku.
We. Hebu tulia wewe. Tulia. Tulia. We, tulia na kikono chako yuko. Hapo ulipo nguvu huna, unajifanya mimi sishindi kukuua ujue. Na kunyonga sasa hivi. Na kutia malungu mawili tu wewe na kunyonga. Lakini nataka ufe. Unavyopenda wewe ufe taratibu. Tena ufe haraka haraka hapa mimi. Hata ukifa sasa hivi hapa mimi nitashukuru. Niuze banda langu mimi niondoke zangu. Unanichelewesha tu.
Ngoja nikupozee uji ili upate kunywa. Yaani nisingekuletea uji sio hata ingekuwaje mzee wangu. Do.
Pole, na unaonekana una njaa. Sasa ngoja kwanza nikupe uji. Utaweza kushika au nikunyweshe?
Mkono mmoja nashika huu. Mkono huu nashika huu.
Mkono unafanya kazi. Pole. Pole sana. Nini ukaleta si kijana wa aina gani? Sasa anavyotaka ufe ili sasa kitokee. Leta nikuongezee tena uji.
Huyo Kalega na huyo mwendazimu mwenzake wamekagua nyumba yangu, wanataka wauze. Akauliza tatizo la huyo mzee nini, yule akaeleza, lakini mwisho akasema wazee kama hawa unafaa wafinywe tu, yaani wanataka wanifinye mimi, wauze nyumba yangu hiyo ndo waondoke huko Ulekano. Jukuu wangu we, kuzaa kweli sio kupata.
Yaani nikwambie kitu mzee Zauya. Yaani mimi kama niko hapa hawatauza nyumba yako wala shamba. Ataondoka yeye mwenyewe ataenda huko kwa wazungu anapotaka kwenda. Lakini nyumba haitauzwa wala shamba litauzwa. Kunywa tu uji, haina haja ya kumkufuru Mungu wala hata utakufa. Umesikia mzee Zauya?
Brother, hapa mimi ndo nyumbani. Nakimbia kimbia huko, ikifika night naingia hapa.
Au sio?
Hapa kwa wife.
Okay.
Karibu.
Asante.
Koshi.
Ambie.
Umemwona huyo? Wewe shemeji yako.
We. Bana, kwa watoto weupe long time.
Mzee nagombana naye sana kuhusiana na huyu. Na ukitaka kugombana na mimi, umzingue huyo binti. Huu ndio usingizi wangu mimi. Alafu unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Mapenzi unapenda popote pale moyo unapopenda. Sasa mzee wao yule sijui mlevi, sijui nini, sijui anauza gongo, sijui kitu gani. Hiyo haijalishi. Mimi ndo nishampenda.
Unajua siku zote mapenzi hayachaguliwi mtu bwana. Yaani kama umependa wewe mwenyewe basi fresh. Unajua bwana.
Huyo ndo rafiki yangu nilokuambia.
Sasa.
Shem, karibu.
Asante, nashukuru sana.
Ujisikie uko nyumbani muda wote na saa yote, ukijisikia kuja waweza kuja.
Mzaliwa hapa hapa kijijini.
Sio mzaliwa hapa huyo.
Sio na kasti wa Kitanga nini?
Sasa Koshi, umemwona huyu? Kwenye ile safari yetu ile. Mimi sitaki kumwacha hapa kijijini huyu binti. Kwa sababu mimi ndo mpenzi wake na naenda kuwa mme wake wa ndoa kabisa. Kwa hiyo nikimwacha hapa nitakuwa nimemkosea kweli yani. Natakiwa tuondoke naye. Tukamwache da, kama ni pombe ni nini hata baa nitamfungulia pale Dar es Salaam. Sisi tunamsha zetu lakini tunamwacha na maisha yake Dar es Salaam. Umeelewa kaka hapo?
Hiyo haina shida. Pale Dar es Salaam kuna mshikaji wangu ana nyumba tatu. Mbili amepangisha, moja inakaa tu mlinzi. Kwa hiyo haina shida, tunamweka tu shemu, maisha yake yanaenda safi tu.
Zubeda, umesikia? Tunaondoka wote.
Yaani hilo siwazi shemu. Sawa.
Sawa Shem.
Bwana Kalega, Waswahili unasemaje? Mtu anaweza kukunyima ugali lakini sio maneno. Mimi nikuita hapa maana toka amerudi yule bwana yule shemeji yangu mimi naona mmegandiana hivi muda wote mpo wote. Kwani nyinyi mlikuwa mna issue gani?
Na shemeji kama mgeni bwana. Yule mimi rafiki yangu. Yule bwana alichoniambia yeye, karudi hapa anataka kunichukua mimi twende Marekani. Twende tukakutana na kina 50 Cent, kina nane wale P Diddy sijui P Bibi wale.
Nikawaone, sio kila siku tunasikia tu kwenye magazeti. Mimi naenda Marekani hii shemeji. Haki ya Mungu nakwambia naondoka hii safari.
We bwana we. Mimi nikwambia kwa uzuri tu na kwa utulivu. Yule bwana unavyomuona yule mgonjwa wa akili, umeona yule ndemwa, zuzu, jambazi, kibaka. Mjini huko alipokuwa amekwenda huko, wanimpa jina unimuita nani? Panyalodi.
Ha? Panyarodi?
Sasa na wewe unaambukizwa hayo mambo hayo. Maana mnavyogandana gandana na wewe tuko na tabia kama za yule bwana.
Ah. Bwana wewe tola we. Acha masia lako bwana. Wewe yule bwana yule kaondoka hapa miaka yote kaenda zake Marekani huko, anafanya mambo yake huko, ana mwanamke wa kizungu. Sema kasema mimi bwana sijui naye kwa sababu yule bwana yule bibia kule hajaruhusiwa kuja huku. Yule karudi peke yake.
Sasa mimi nikuulize swali. Wewe kipindi hapa kijijini tulivyokaa tumuone hapa, unajua alipokawepo?
Si Marekani?
Marekani? Unipojua Marekani wewe? Sasa mimi nikuchana makavu. Umeelewa bwana? Yule bwana yule alikuwa Maweni Tanga. Tena Tanga kwenyewe alikawa jela. Anilima mawe huko.
Ah, we. Kwa hiyo utakuniambia yule bwana kumbe alifungwa miaka yote. Kweli unasema shemeji?
Mungu ni mtume. Sasa nakwambiaje? Wewe bwana uwe na makini yule bwana. Usione vile atakwambia Marekani Marekani. Mtenda jela wote. Na sasa jela kwenyewe yule bwana kilichomkuta sasa yule.
Nini?
Inabaki kwa siri yangu, sema nakupa angalizo. Yule bwana kuwa na makini. Ikiwezekana mkimbie muepuke.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Sasa sio ufanye kazi kaonekana kama nimempiga mbuzi gitaa hapo. Nimpiga mbuzi gitaa kucheza acheze na kaza kumpiga mbuzi gitaa. Mwisho wa siku yule bwana yule atukufanyia mambo yule muone kama umeme utivongusa tu. Unikule shoti. Bwana Kalege. Vipi?
Oh, niambie basi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona umenipigia simu umenipa pressure kweli. Maana nilikuwa mbali kweli kijiji cha pili huko. Nikaona nikimbie niwe mchongo, he? Ulikuwa na mchongo gani? Ule ule kuuza shamba la baba yako au?
Mimi sikukuitia leo mimi wewe basi shemeji. Nina surprise yako nzuri kabisa yani.
He?
Surprise safi kabisa. Njoo yeye.
Mwamu. Bwana Mwamu. Kumbe uko na msela wangu hapa. Vipi Mwamu? Au, huyu bwana wewe mimi nakukubali. Nipo na dada yake mimi namwaga msifa tele huyo. Huyu bwana mbele. Nda wote yani unapohusika nenda Marekani kama Kariakoo huyo bwana huyo. Mungu ni mtume.
Hapo hapo basi shemeji kwenye Marekani hapo. Eh bana, mimi nataka useme kama ulivyokuwa unasema jana. Huyu bwana huyu mbele yake hapa asikie. Huyu bwana kafungwa, Marekani hajawahi kwenda, tapeli huyu, huyu panyarodi, kishandu, useme kabisa hapa hapa asikie.
Wewe bwana mbona wewe nichanganishi wewe mambo ya kinafiki hayo mimi naona na wewe lini? Lini tunaongea mimi na wewe lini?
Nyumbani kwako pale umeniita mimi nimekuja ukaniambia kabisa bwana yule bwana, yule kishandu yule tapeli hakuna cha Marekani kakaa jela sijui huko wapi. Wapi kumeniambia wapi? Tanga, Maweni. Leo unataka kukataa? Sema mbele yake asikie.
Aku. Umuogope Mungu mimi na wewe lini?
Wewe sikiliza.
Mungu
Sawa. Hata kuleta habari za kiduanzi mshikaji wangu, sawa eh? Wewe umemwambia nini?
Shemeji, shemeji, shemeji.
Alafu sikia, wewe unakaaga tu pale nyumbani hamna chochote unachotoa pale.
Mungu ni mtume, mimi siongea chochote shemeji, huyo ni nafiki tu. Wewe nisikilize mimi, huyo ni nafiki.
Wewe Makonde wewe, sema kama ulivyokuwa unaongea jana hapo.
Alafu hata kuleta habari za kiduanzi wewe. Tembea.
Mimi nakwambiaje? Wewe na familia yako mtanitafuta ubaya. Kwa sababu gani? Yule ndo kaka yako hawezi kunitia mimi ntiti. Eh? Yule anataka kudundana na mimi yule. Na nimemuonyesha kweli, nimemuonyesha kazi na nakwambia nimempiga jebu, nikampiga kichwa nikamuuliza unasemaje? Oh, shemeji utaniua, utaniua. Alinichukulia mimi kimbao mbao ndogo ndogo kama nasoma shule ya msingi akanichukulia poa.
Hebu subiri kwanza. Umepigana na kaka yangu.
Yule dharau zilizidi.
Aya, mmeanzaje mpaka mkafikia huko?
Yule anataka kujaribu mtiti kusikiliza maneno ya umbea shoga yake Kalega.
Samahani kwanza mume wangu, sio kwamba nakucheka wewe, ila nacheka ulivyosema Kalega. Kalega mwenyewe akili mbili, kijiji kizima wanamjua. Aya, na wewe ukaenda kushawishika na Kalega, ukatuna yeye unavimba kisa Kalega.
Kwa hiyo wewe manake unanitetea ndugu yako, si ndio manake?
Sijamkingia kifua, ila makosa yako wewe. Yule mgeni Kalega wewe unamjua mwanzo mwisho. Aya, kosa la nani hapo?
Kwa hiyo mimi ndo nkosaje? Maana unaona kama unanisema mimi. Sasa mimi nakwambiaje? Kwa unamwekea ngongo mdogo wako kaka yako kwa kunitundisha mapembe, wewe na kaka yako hapo mniondoka hapa.
Eh? Kwa hiyo kosa
Nini? Sio kosa lake yeye. Mimi ndo mwanamume, mimi ndo beberu. Aweze kuja kwenye mji wangu akajifanya yeye ndo kidu. Ah, mwangu. Ah, karibu bwana. Karibu sana.
Mbona unachonga chonga sana mshikaji wangu?
Kwani mimi nilikuwa nazungumza na dada yako vizuri tu, mbona umekuja afu sielewi, naona kama ile.
Rudia ulichokiongea.
Kwani mimi nimeongea vibaya jamani? Mimi nimekaa na dada yako hapa, ndio nilikomwambiaje? Shemeji yangu toka mtoka mjini hatujamfanyia mambo mazuri. Ndio nikawa namwambia uwane kuna kuku alitotoa juzi wa vifaranga vidogo vidogo. Achinje yule kusudi upate mafuta mafuta utengenezewe supu nzuri huyo. Wale watoto watajilelea wenyewe. Sasa mimi kosa langu nini bwana shemeji?
Nitakutoboa toboa.
Koshi, huyu ni shemegi yako, inabidi umheshimu.
Kelele na wewe. Wanaume wanavyozungumza, wewe utakiwa neno lako, si ndio shemeji? Wewe ndio wapi kibuyu nani uwezo wa kuongea mbele yetu sisi? Hebu toka, ingia ndani, toka hapa. Nisikuone. Unatoa wapi jeuri ya kuongea na wanaume? Ah, shemeji, tuendelee na ile mambo yetu ya kiselasea.
Sogea huko. Afu mbona unachonga chonga sana mvimba macho wewe? Kwa vitu kama hivyo umekuja kumwambia mke wako au sio?
Shemeji, mabanga hayo.
Unaumia?
Ah, naumia shemeji, unavyofikiri chuma hicho kwani?